Na yoyote atakayelala akaota yuko katikati ya watu waliokufa, umezungukwa na watu waliokufa, pengine marhum baba yako, marehemu mama yako, ndugu zako, watu unaowajua wamekuzunguka, umelala unaota upo katikati ya watu waliokufa, fahuwa baina munafiqin, basi mtu huyo katika maisha yake ya uhalisia amezungukwa na watu wanafiki. Kama ni marafiki wanakunafikia tu, wewe unawatakia kheri, lakini wao wanakutakia nini? Wanakutakia shari. Na wafasiri wa ndoto wanasema taamuruhum bil ma'rufi, na huenda wewe unawaamrisha mambo mazuri tu, fala ya'tamiruna bi amrika, lakini hawafuati kile unachowaamrisha. Na wafasiri wakaitafsiri ndoto hii kwa aya ya Mwenyezi Mungu inayosema fa innaka la tusmi'ul mauta, hakika wewe huwezi kuwasikilizisha wafu. Kwa hiyo ukiota umezungukwa na watu waliokufa, jua kwamba wewe umezungukwa na watu wanafiki, wanakunafikia, hawana mapenzi ya kweli na wewe. Wewe unawatakia kheri, lakini wao wanakutakia shari. Kwa ndoto kama hii unatakiwa uchukue tahadhari, kwa sababu wakipata fursa ya kukuangamiza wanakuangamiza tu, wala hawaangalii. Waman raa kaannahu khalatahum wala masahum, na ikiwa mtu atalala akaota kana kwamba yeye amechanganyikana na watu waliokufa, anagusana nao. Maana unaweza kuota umezungukwa lakini hugusani nao, lakini umelala ukaota umechanganyikana na watu waliokufa, unagusana nao. Sasa mtu kama huyu akiota ndoto kama hii, asabahu almakruhu min qibali aradhil, ndoto hii inabashiri mtu huyu atapatwa na mambo mabaya kutoka kwa watu duni, kutoka kwa watu dhalili, watamsababishia makruhu, matatizo makubwa sana. Yaani pamoja na kwamba wale watu ni duni, ni dhalili, lakini watapata uwezo wa kumsababishia matatizo makubwa. Maadhali tu mtu ameota, amelala, ameota, amechanganyikana na watu waliokufa, anashikana nao, anagusana nao, atafikwa na mambo mabaya kutoka kwa watu dhalili. Kwa nini? Kwa sababu maiti ni kitu dhalili, si ndivyo? Kwa sababu maiti hajiwezi kwa lolote. Maiti ukishakuwa maiti wewe, kila kitu utafanyiwa wewe. Kama ni kuoshwa utaoshwa, hutaoga mwenyewe. Utakuwa ukigeuzwa, huwezi kugeuka mwenyewe. Utavishwa sanda, huwezi kuvaa. Utabebwa uwekwe kwenye jeneza, ubebwe upeleke kaburini, huwezi kujibeba we mwenyewe. Kwa hiyo maiti ni kitu duni, ni kitu dhalili. Sasa kuota umechanganyikana na watu waliokufa wanakushika, utapata makruhu, mambo yenye kuchukiza kutoka kwa watu dhalili. Sasa wanaoota ndoto kama hizi ikiwa ni za kheri, manake Allahu aalam, Mwenyezi Mungu awakutanishe na hizo kheri. Lakini kama ni ndoto za shari hizi, kama tulivyoona, Mwenyezi Mungu awaepushe na hizo shari.